Undhuru ila hadha aljahil Muhammad Surur, hebu mtazameni, angalieni kwa huyu mjinga huyu. Undhuru ila hadha aljahil, mtazameni huyu mjinga. Hadha aljahilu, huyu mjinga huyu, yatasahalu fi amri alaqida, anazembea na kuwepesisha katika jambo la itikadi. Wa yuadhimu amra liwat, na analiadhimisha jambo la liwat, yani anadogosha jambo la aqida, jambo la tauhid, alafu analipa nguvu jambo la nini? Jambo la liwat. Hana vipimo sahihi. Ndio watu wa leo katika Waislamu wengi. Wewe angalie, mtu anaadhimisha jambo ambalo wala halipo katika dini, si kwamba lipo wala halipo. Mtu yuko makini kwenye maulidi na kwamba asipitwe, au kwenye khitma, wanalitilia mkazo hilo kweli kweli na kuhamasisha watu tusikose bwana umoja na nini, lakini watu wale wale hawatilii mkazo kwenye jambo la tauhid. Hawa hao ndio washirikina, wanamaliza waganga. Na wale mashehe ambao wanasimama kwenye vinara vya maulidi wakitoa khutba, wakiimba kasida, wakisoma barazanji au burda, ndio hao hao unawakuta wakiagua, na wateja wao ni wale Waislamu wenzao, na watu wanajua kabisa. Imefikia mahali mashehe wanakwenda kurogea mpaka timu za mpira, na mtu anajua kabisa kwamba huyu shekhe ndio mganga wetu kwenye timu. Hivi yule mchezaji akija kuswali hata bahati mbaya msikitini, pana swala hapo kweli, nafsi yake chuma hichi kiko huku, ndio hicho hicho kinazika makondoo huko. Ajibu, huu ni ujinga uliopindukia. Tupambaneni na tauhidi jamaa.